Bwana, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ex aliyekuwa mke wa Harmonize Konde Boy Mjeshi, mwanadada Sarah, Sarah Mzungu ameweza bwana kushtua watu hapa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana sasa hivi Sarah tunavyozungumza ni mjamzito. Sarah bwana ni mjamzito na kuna video kabisa ambazo bwana zimeweza kupostiwa kwenye akaunti ya Sarah mwenyewe, Sarah huyu akiwa anafanya photoshoot na inavyoonekana ni kwamba watu wameweza kumcheka sana Harmonize kwamba bwana ameishi na mtoto kwa takriban miaka kadhaa, lakini ndo hivyo hakubahatika kumpatia hata ujauzito. Lakini tunakumbuka Harmonize kwenye show yake ya kule ilikuwa ni Dodoma, aliweza kusema kwamba Sarah ni mjamzito, na siku moja akaja kuposti watoto mapacha, watu wakaanza kumpa hongera Harmonize, huenda Sarah akajifungua. Harmonize akaanza kuonekana anapika, anamwandalia maji ya kuoga na nini, watu wakaanza kusema ni kweli kabisa Sarah akajifungua, lakini kumbe zilikuwa tu ni kiki za hapa na pale Harmonize, wala hata Sarah hajajifungua na mimba kumbe hata alikuwa hana. Unaona bwana. So watu wanamcheka sana Harmonize kwamba bwana ameishi na huyu mwanamke, lakini ameenda kuishi na jamaa tu kwa muda mfupi tayari mtoto katunga mimba. Watu wanasema Harmonize why? Harmonize kuna nini mzee baba? Hebu tuambie, au ndo yale ya Sallam SK kwamba bwana huna uwezo wa kutungisha mimba. Sasa huyu akaja akasema kwamba jamani, Sarah na mimba. Anasema kwamba mwingine akaja akasema kwamba anasema Raja kikohozi kingi tatizo, ndio maana anashindwa kumtungisha mimba mtoto wa kike. Huyu akaja akasema alishindwa kumpiga mimba, ona sasa majamaa yameweza kumpiga. Kwa sababu kwamba na kwa pia hata Mama Paula akimpata mtu mbona hize tu. Akasema kwamba kwamba wananyanyua vyuma huwa wanaonyanyua vyuma huwa ni rojorojo sana, ila WCB wanahakikisha mbegu zao zote amewaachia. Ila WCB wanahakikisha mbegu zao zote umewaachia. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sio nyote, sio wote. Anasema kuna wengine wapiga vyuma wako vizuri baba. Mwingine akaja akasema kwamba hapo mwanaume kaweka mbegu, Harmonize akimpa Kajala mimba, niko pale nimekaa, mniite mbwa na mimi nitaitika abe. I say. So huyu hapo yeye anasema kwamba WCB wao wako vizuri. Kwamba bwana mwanamke ukijichanganya ukaenda kwenye ile familia lazima mbegu zao zote utaziacha. Yaani hawawezi wakapoteza mbegu kizembe. Ndio maana Tanasha Donna Oketch alienda akapigwa mimba. Zari Boss Lady alienda akapigwa mimba. Hamisa Mobetto akaenda akapigwa mimba. Wema Sepetu ndo hivyo. Diamond Platnumz anasema Wema Sepetu anakiri kwamba walihangaika sana na Diamond Platnumz kwa waganga wa kienyeji, mahospitalini, sehemu mbalimbali, lakini ndo hivyo Wema Sepetu kutokana na tatizo lake mwenyewe ndio maana hakuweza kutungishwa mimba. Lakini kama angelikuwa hana tatizo, basi Diamond Platnumz kwa Wema Sepetu angelikuwa na watoto zaidi ya 4 5. Unaona bwana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba na wasiwasi hata huyu Zuu siamini tena kama kweli ni damu yake, maana wote alioishi nao hawakuweza kuchukua ujauzito, ila kwa sasa wamekuwa na watoto. Du. Watu wanasema pia Wolper aliishi na Harmonize sana tu, lakini ndo hivyo hakuweza kumpatia ujauzito. Ameenda kuishi na Rich Mitindo kwa muda mfupi, mtoto akaibuka na ujauzito. Tena sasa hivi ana watoto wawili kabisa. Kwa hiyo maana yake watu wanaanza kuwa na wasiwasi na Harmonize kwamba inawezekana basi lisemwalo lipo la Sallam SK alilolisema kwamba bwana Harmonize amekodi mtoto. Harmonize amekodi mtoto.
Lakini HARMONIZE hana uwezo wa kuzalisha mwanamke. Kwa sababu kwamba ndo maana atamganda Kajala ili iwe kisingizio kuwa Kajala Masanja hazai. Watu ni wajinga hii dunia. Eti HARMONIZE atamganda Kajala Masanja ili iwe kisingizio kwamba sasa Kajala Masanja hazai jamani. Kwa hiyo mnataka nipateje mtoto? Mnajua tena wakati ndo ndivyo. Mwingine akaja kusema kwamba mpaka mzungu akaamua kwenda kwa mlinzi wa Diamond Platnumz, unafikiri ni nini? Hiki kitendo nikikumbuka huwa najiuliza sana yani. Kwamba ukiangalia wimbo hata wa Diamond Platnumz, penzi lilofanya HARMONIZE akamfukuza, penzi lilofanya HARMONIZE akafanyaje sijui, akamfukuza Mwarabu, ya kwamba Sara alitoka na Mwarabu kimapenzi, kwa hiyo Mwarabu fighter yule. Kwa hiyo manake hapa anasema akikumbuka hilo scenario kwamba why Sara aliamua kwenda kwa mlinzi. Hapa mwingine akaja pia akasema kwamba alishindwa vipi wakati sasa hivi Kajala Masanja ana mapacha. Eti alishindwa vipi wakati Kajala Masanja sasa hivi yuko na mapacha? Kwa sababu kwamba kwamba kwani wewe umeamini? Yakaja akasema siwezi kwa Sara alisemaga hivyo hivyo ana mapacha. Okay, so hapa anasema kwamba hawezi kuamini kwa sababu hata kwa Sara alisemaga hivyo hivyo kwamba Sara ana watoto mapacha. Kwa sababu kwamba bati mimba ya Sara ilitoka, kwa sababu kwamba huenda hayo mapacha kuna sehemu kayatoa. Yakaja akasema kwamba hiyo mimba haikuwa mimba. Yakaja akasema kwamba amekutana na wazee wa Msonobari. Anasema kwamba tumbo ndi. Yakaja akasema kwamba wazee hawacheki wale, wakogo vizuri mno. Mwingine akaja akasema du, anasema kwamba kibendi hicho, kwa sababu kwamba wanasemaga hana kizazi, imekuwaje sasa mtoto wa kike kapata kibende? Ndo hivyo, lakini Sara sasa hivi ni mjamzito.